Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa jalaa humumina wa kashfa kurabina wa wazana kafarata asafina zada fi amalina wa amalina wa barakata fi arzaqina wa sa'atan fi akhlaqina wa nura ma bi basairina absarana nas'aluka karim. Allahumma ashfi bihi mardana wa afi bihi mubtalana wa arham mautana wa ahyana wa tamina makalina jal hujjatan hujjatan ala shadana shada alaina wanzur bi rahmatika al-mughirina bi shrah li sadri wa yassir amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli saddid lisani wa di qalbi bihaqqi nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Khairul kalami ma tabaqa muqtada al-hal. Waarabu wasema ubora wa maneno ni yaliyotukuana na mapelekeo ya hali, yani ile hali ambayo kwamba tulikuwa nayo sasa. Katika mfungo tisia kumezaliwa mwanamke aliyokuwa mwema, mwanamke ambaye babake ni mtu mkubwa sana, watoto wake ni wakubwa sana, mume wake ni mkubwa sana, naye mwenyewe pia ni mkubwa sana. Mwanamke ambaye katika wale wanawake bora na katika wale ambao kwamba wanawake manana wa peponi, sayyidatu nisai alamin, yani duniani wana cheo na akhira wana cheo. Ni mwanamke gani? Ni Fatima bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fatima tuliwahi kumweleza Mombasa, kulikuwa na maulidi Kisauni, Markazu Fatima Al-Islamia kwa ndugu yetu ya, na tukamweleza kwa mukhtasar, na leo tumweleza kwa njia nyingine ambayo hatukumweleza kule. Tumesema Fatima ametukuka kwa sababu ya babake, ametukuka kwa sababu ya mamake, ametukuka kwa sababu ya watoto wake, ametukuka kwa sababu ya mume wake. Babake ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mume wake Sayyidina Ali bin Abi Talib, mamake ni Khadija bint Khuwailid, watoto wake ni Hassan na Hussein. Sasa huyo ni fakhri gani ambayo kwamba hana na nani kama Fatima? Mtume alikuwa na watoto wanne wanawake, Zainab, Umm Kulthum, Ruqayya, Fatima. Lakini Fatima alikuwa ni bora kuwashinda wote. Mtume alikuwa na wake wengi, lakini bora alikuwa Sayyidatina Khadija. Na Sayyidatina Khadija naye ni mamake Fatima. Ndio Mtume akasema khairu nisai alamina arba, bora wanawake wa ulimwenguni ni wanne. Akasema Maryam bintu Imran, Asia bintu Muzahim, Khadija bintu Khuwailid, Fatima. Wanne hapo. Maryam, Asia, Khadija, Fatima. Lakini katika hao mbora wao zaidi ni Maryam. Maryam ndio bora sana kuwashinda wote, kuwashinda nisaul alamin, wanawake wote ulimwenguni washindwa na Maryam. Kwa sababu Maryam, Mwenyezi Mungu ameteremsha sura Suratu Maryam. Malaika kuzungumza naye, ya Maryam kunuti li rabbiki wasjudi warka'i marakin, ya Maryam inna Allah astafaki wa taharaki wastafaki ala salam. Yani Maryam mwanamke bora, na alikuwa bora kwa sababu amemzaa bora, amemzaa Nabii Isa, amezaa mtume. Wote hakuzaa mtume. Asia hakuzaa mtume, Khadija hakuzaa mtume, Fatma hakuzaa mtume, lakini Maryam amezaa mtume. Tena akazaa kimaajabu bila ya mume. Alizaa bila ya mume, akamzaa Nabii Isa. Mpaka Nabii Isa akaitwa Isa ibn Maryam, mtoto wa Maryam. Isa hana baba lakini ana mama na ni Maryam. Sababu namba 1 ni Maryam. Namba 2 ni Fatima. Kwa nini Fatima kana namba 2? Kwa sababu amezaliwa na mtume. Hawa wengine hawakuzaliwa na mtume, Khadija na Asia. Japo Khadija mamake, lakini Fatima ni bora kushinda Khadija kwa sababu babake ni mtume. Na Khadija kwamba ni bora, amemzaa Fatima naye.
Kisha ni Asia. Asia ni yule mke wa Firaun. Hasa angalia hawa wanawake wanne wote wameshikana na mitume. Maryam amemzaa mtume, Asia ameolewa na mtume, Khadija ameolewa na mtume, Fatima amezaliwa na mtume. Ndio moja katika mashairi, mamithlu Fatimata, mamithlu Fatimata, nani mfano Fatima? Fi sharafi, katika utukufu, wa fi fakhari, katika fakhari, wa fi nasabi, katika nasaba, wa fi hasabi, katika cheo, nasaba, utukufu. Itoshe kwa kuwa babake ni mtume, na itoshe kwa kuwa babake ni bora Waarabu na sio Waarabu, idh kanat ibnata khair al-ajmi wal arabi. Hasa Fatima amezaliwa mfungo tisia tarehe 20 siku ya Juma inayokuja, usiku wa Juma, yani Juma itakayokuja ndio siku ya Fatima ile ile, tarehe 20 usiku wa Juma mfungo tisia. Na amezaliwa na mtume akiwa na miaka 35. Mtume akiwa na miaka 35. Na baada ya Khadija kuolewa na mtume kwa miaka 10 ndio akazaliwa Fatima. Wako wakubwa zake, yeye ndio mdogo wao. Wale watoto wa mtume si masaba, wanne ni wanawake, watatu wanaume. Kuna Abdullahi, kuna Qasim, kuna Ibrahim, kisha kuna wanawake Zainab, Umm Kulthum, Ruqayya, Fatima. Lakini mdogo wao kabisa ilikuwa ni Ibrahim. Lakini Fatima ni mdogo watoto wa kike. Fatima alizaliwa na mtume Makureshi akijenga Kaaba, ndio akazaliwa Fatima. Na Fatima alikuwa na jina, alikuwa na kunya, alikuwa na lakab. Yani jina lake ni Fatima, maana Mwenyezi Mungu Fatima mahamina na mwatahoda moto. Lakini akiitwa Fatima tu Zahra, katika lakabu yake Fatima tu Zahra. Nini maana Zahra? Maana Zahra ni ua, toka na Zahra maana ua la mtume. Zahra mwenye kung'ara, Zahra mweupe, yote Zahra. Zahra ana nuru, yote ndio Fatima. Na huyu katika watoto wa mtume alikuwa hakuna mtoto wa mtume aliyofanana na mtume kama Fatima. Hata Sayyidatina Khadija alipenda sana Fatima vile alifanana na babake. Alifanana sana na mtume Fatima. Yaani sura zake zilikuwa kama sura za mtume. Akitembea atembea kama mtume. Akikaa akaa kama mtume. Akitabasam, akismile atabasam kama mtume. Yaani afanana sana na mtume. Na Fatima ilikuwa katika majina yake, lakabu zake, akiitwa Fatima Zahra, akiitwa Siddiqa, akiitwa Mubaraka, akiitwa Tahira, akiitwa Zakia, akiitwa Rabia, akiitwa Mardhia, akiitwa Batul. Hata Sayyidatina Khadija aitwa Ummul Batul. Mama yake nani? Batul. Maana Batul ni kukata na dunia. Yaani alikuwa mzupi sana Fatima. Na mtume akampa kunya. Mtume akamwita Ummu Abiha, Ummu Abiha ama Ummu Nabii, mamake babake, mamake. Mtume akimwita Fatima mamake babake. Kwa nini mtume amwite Fatima mamake babake, mamake babake? Itawezekana hivi? Babako kisha wewe mamako itakuwa hivi? Babako amzae mathalan Khadija, kisha yule Khadija mamake babako. Yaani tunaona kina saba haingii, lakini kisifa kitwa Ummu Abiha, mamake babake amumu. Kwa nini akaitwa Ummu Abiha? Kwa sababu Sayyidatina Khadija alipokufa, wale kina Ruqayya, kina Mkulthumi, kina Zainab wale wameolewa, lakini Fatima alikuwa ni mdogo hajaolewa. Hasa ikabidi nyumba Sayyidatina Khadija haina mwanamke isipokuwa ni Fatima.
Ikabidi Fatima amlee babake, akeshe babake, ampikie babake. Ikawa Fatima ndio kama mamake Mtume, kwa sababu amemlea babake, maana ndio ameshika nyumba, ndio akaitwa nani? Ummu Abia. Hiyo ndio sababu ya kwanza. Sababu ya pili, Mtume amuita Ummu Abia kwa sababu ya utume, sio kwa sababu ya kuzaa. Yaani Mtume ilikuwa shajua kwa Fatima ataendeleza kizazi chake. Leo utasikia masharifu, hawa masharifu watokana kwa Mtume, lakini wamepitia kwa Fatima. Ukisikia mtu sharifu ujue amefika kwa Fatima, lakini usiulize sana sababu kwa upande mama upande wa baba. Nabii Isa aitwa Israeli, mbona tu amedhuriati katika kizazi cha Nabii Ibrahim aitwa Isa. Isa ni Bani Israeli, Bani Israeli ni mamake, si baba, hana baba. Kisha ni khaswasi ya Mtume. Mtume asema Fatima ataendeleza kizazi changu. Kwa Fatima ikawa ni mwenye kuendeleza kizazi cha Mtume, na ndio Mtume akampenda sana, na Khadija akampenda mpaka Mtume asema ahabu ahli Fatima, katika watu wangu nampenda sana ni Fatima. Hiyo ndio sababu ya pili. Sababu ya tatu, sababu Mtume baada ya kufa mamake na babake alilelewa na Fatima bintu Asad. Fatima bintu Asad huyu alikuwa ni mamake Sayyidina Ali. Sayyidina Ali alikuwa na mamake akiitwa Fatima bintu Asad. Huyu Fatima akamlea Mtume, na Mtume akamwita Fatima bintu Asad mita mama, lakini amemlea. Angalia ajabu, Mtume amelelewa na mamake Sayyidina Ali, na Mtume akamlea Sayyidina Ali. Mtume alomlea Fatima bintu Asad, naye Mtume akamlea Sayyidina Ali, na Sayyidina Ali mamake Fatima. Ndio Mtume ataingia kaburini akamtia Fatima bintu Asad. Sasa Mtume akamuita Fatima bintu Asad mama, kisha alipokufa Fatima akamle Fatima bintu Asad akamwita Fatima bintu Abdullah, umwambia mamake babake. Tuko katika Fatima. Fatima, hili jina la Fatima limetoka kwa nani? Maana limetoka Fatima bintu Asad. Kisha mamake, babake Mtume Abdullah, mamake akiitwa Fatima. Abdullah babake Mtume, mamake akiitwa Fatima. Kisha na Sayyidatina Khadija mamake akiitwa Fatima. Sayyidatina Khadija mamake aitwa Fatima. Abdullah mamake aitwa Fatima. Sayyidina Ali aitwa Fatima mamake. Mamake Amina aitwa Barra binti Barra, lakini mamake Abdullah, mamake Khadija, mamake Sayyidina Ali ndio Fatima. Huyo ndio Fatima. Na Mtume alimuozesha Fatima Sayyidina Ali baada ya kumuoa Sayyidatina Aisha kwa miezi 4 na nusu, na baada ya kumwozesha kwa miezi 7 na nusu. Sayyidatina Fatima alipoolewa ilikuwa na miaka 15 na miezi 5. Sayyidatina Fatima alipoolewa ilikuwa na miaka 15. Ameolewa na yeye ana miaka 15. Na kwa bahati nzuri kizazi cha Mtume kilikatika kwa wote isipokuwa kwake Fatima ndio, kwa sababu watoto wa Mtume wote wanaume walikufa ni wadogo. Na Fatima ndio Mtume aliyotea katika kishali akasema, Allahumma haulai ahlul baiti, hao ndio masharifa. Kwa Fatima na Ali na Hussein na Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu watano hao ahlul kisa, watu wa kishale. Sayyidina Ali, Sayyidatina Fatima, Sayyidina Hassan, Sayyidina Hussein na Mtume mwenyewe, hao ndio ahlul kisa. Ilahi ya karim bihaqi khamsa, yani hawa haki ya watano. Bihaqi alikisa tuangalie. Sayyidina Bakar na Sayyidina Umar waliwahi kumposa Sayyidatina Fatima, lakini Mtume alikataa. Mtume alikataa kuozesha Sayyidina Bakar kwenda Sayyidina Umar, kama alivyoeleza kule Kisauni, kwa sababu ni mbili. Sababu ya kwanza, Sayyidina Bakar na Sayyidina Umar ni wakubwa, na Sayyidina Bakar na Sayyidina Fatima walikuwa ni Sayyidina Bakar Na Sayyidina Umar ni wakubwa sana. Na sababu ya pili, Mtume alikuwa haozeshi isipokuwa ni wahi. Sayyidina Bakar na Sayyidina Umar, angalia ajabu, wao walikuwa wataka mtoto wa Mtume, Mtume akuozesha, lakini wao wakabahatika watoto wao wakaolewa na Mtume. Abu Bakar Aisha akaolewa na Mtume, Umar Hafsa akaolewa na Mtume, Uthman akaoa watoto wa Mtume wawili, Umm Kulthum na Ruqayya. Mwanzo Ruqayya akafa kwa Umm Kulthum. Hasa makhalifa wanne wote wameoana na Mtume, yani wanaingiana na Mtume. Sayyidina Bakar Aisha ameolewa na Mtume, Sayyidina Umar Hafsa binti Umar ameolewa na Mtume, Sayyidina Uthmani ameoa mtoto wa Mtume Ruqayya na Umm Kulthum, Sayyidina Ali amemuoa Fatima. Ndio hata wakati moja kuna mwanachuoni mmoja aliulizwa Sayyidina Ali na Sayyidina Abubakar, magawa kwa watu Sayyidina Ali na Sayyidina Abubakar, nani auliza mwanachuoni baina Ali na Abubakar nani bora? Akasema man kanat ibnatahu tahtahu. Alijibisha hodari sana, akasema yule ambaye kwamba mtoto wake uko chini yake. Aliulizwa baina Ali na Abubakar nani bora? Akasema yule ambaye kwamba mtoto wake uko chini yake Mtume. Basi wote wakafurahika. Wale Sayyidina Ali akasema yeye maana Fatima ameolewa na Mtume. Wale wengine akasema yeye maana Abubakar Aisha ameolewa na Mtume. Basi yani Fatima ameolewa Sayyidina Ali na Aisha ameolewa na Mtume. Mtume akamwozesha. Alipomwozesha Fatima, Fatima alilia sana. Unajua wanawake wakiolewa hulia, na wakilia hulia kwa furaha, hawalii kwa huzuni. Wewe ukioa utacheka, mke atalia, lakini baada ya harusi wewe mume utalia, mke atacheka. Hilo lijue tu. Umesikia eh? Siku ya kuolewa ule bibi harusi atalia kwa furaha, lakini baada ya kuoa wewe bwana harusi utalia kwa mateso atakayopata kwa mwanamke. Mtume akamwambia Sayyidina Ali, akamwambia Fatma, maala kitakina Fatma, mbona alia? Fa wallahi, na kwa Mwenyezi Mungu, laqad ankahtuka aktharahum ilman wa afdalahum ilman wa awwalahum sinna. Akamwambia Fatma, usilie, wallahi nimekuozesha wewe ambao kama mwenye elimu sana na mbora mpole na ambao kwamba ni mwanzo wa kusilimu. Sayyidina Ali asema alipoposwa Sayyidatina Fatima kwa Mtume na Mtume alikataa kwa Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, basi kuna kijakazi changu alinambia, je, wajua kwa Fatima ameposwa? Nikamwambia sijui. Sayyidina Ali akamwambia sijui. Akaambia ameposwa lakini Mtume amekataa. Kwa nini uende wewe? Atakuozesha. Sayyidina Ali akamwambia sina cha kuolea mimi, sina chochote. Akamwambia nenda tu, Mtume atakuozesha tu. Basi yule kijakazi akamsisitiza Sayyidina Ali mpaka Sayyidina Ali akaenda kwa Mtume, na Mtume alikuwa na utisho, Mtume alikuwa na haiba. Sayyidina Ali akataka kumuoa Fatima, lakini akashindwa kumwambia Mtume, akashindwa. Amefika mpaka kwa Mtume, lakini sasa kusema ndo kuna mtihani, atamwambia vipi, atamwanzia vipi, amuogopa Mtume. Lakini siku hizi watu hawaogopi. Mtoto wako, binti yako mwenyewe atakwambia wewe baba, haswa mimi ukitaka ni fulani na kama hutaki ni fulani, ukitaka niozeshe, kama hutaki basi. Mwingine anasema sasa, na kama ukiniozesha wewe baba, basi mimi nitaiti. Namwambia ataiti hata yeye anajua kwetu sema za Kihindi zile, sema za maana atakutorosha, ndio maana kwetu. Unajua kuna kabila nyingine huku kwetu huoi mwanamke mpaka mtoroshe, usipomtorosha uozeshe, atinda kuposa, utarudishwa na posa lako. Nenda nyumbani kwao magharibi, sikubisha tu hodi, akitoka yule msichana mshike mkono akimbia naye, basi tatafuta siku mbili tatu, basi ami ataingilia, basi utaitwa wewe, haya utaozeshwa na maami na baba, tabia bwana shamtorosha, kubali basi, na mpaka torosho, kisha tabia mahali yake kama ng'ombe watano ng'ombe sita, haya. Lakini umuoe kwa posa, Mpaka umewekwa kumtorosha. Hakuna posa. Wengine mpaka poswe. Na mtu aweza kuposa mwanamke na mwanamke aweza kuposa mwanamume. Na baba aweza kuposesha mwanawe. Baba aweza kuposa. Angalia Shuaib aliposesha mwanawe kwa Sayyidina Musa. Said bin Said alimwezesha mwanawe. Na mara nyingine ni mke mwenyewe wakati wa Mtume kulikuwa na mwanamke kwa Mtume akamwambia sasa nataka unioe mbele za maswahaba. Nioe. Mtume akamwangalia juu mpaka kumuozesha. Nioe, Mtume akanyamaza. Ule mwanamke akaenda naye. Mtume mmoja msala kama mtaki niozeshe mimi. Mtume kama ndio bwana, kumbe huko mwenye kustiri hapo, huko mwenye kuoa. Haya, unao mahari asina. Wajua Qur'ani ya atakuozesha kwa mahari Qur'ani. Mtume akamwozesha kwa Qur'ani tu. Maana kwamba muozeshe mtu kwa Qur'ani, muozeshe kwa mahari bala, kisha kwa Qur'ani. Ukitaka binti yako adharauliwe, muozeshe bure. Muozeshe bure basi na mtu. Wewe mke gani umekupata bila ndururu. Wewe ni fakhri, ni sharaf. Kumbe wewe nani ndio matusi atamtolea yule binti, binti atajipata naye. Na pia kumwezesha kwa mahari makubwa, pia yule binti naye atafanya kitu kwa Mungu. Wewe usitezee, wewe wafikiri umeniwamikwa milioni 1, mwana tadharau. Sababu ikiwa bure mume atadharau mke, ikiwa ni nyingi mke atadharau. Kwa hivyo nataka khairu akthar, kati na kati. Na wengine kwa basi hata kitu chochote takupa bure, lakini begi tunataka, ewe mtaki chochote begi. Furniture nataka, tushachagua furniture. Wewe utaona ni bure, kumbe senti. Afadhali kumbe senti. Maana na wewe mwenye bure pia utaona haya, basi bure yao, sitoe hichi, tatoa hichi. Hata atazidi kukupa mtihani, afadhali akwambie kiwango. Wala sio kama yule mmoja alimwambia mahari yake ni milioni 1, kwa mtu atakuoa, akamwambia mahari yake milioni 1, nyingi sana. Siwezi. Basi akampeleka sana, akamwambia ofa yako ngapi? Ati ofa gari jamaa. Gari ati ofa utatoa ngapi? Na kama gari ya nyumba mtu za milioni 3 kwa ofa yako ngapi? Sina Ali akaenda kwa mtume akahawezi kuzungumza. Mtume kama maajabu kama unataka nini? Sina Ali kimwa. Mtume ka psychology mtombo. Lala kajita takhtubu Fatima. Yaonesha wewe umekuja kumposa Fatima. Huko kuja kwako umekuja kumposa Fatima. Basi maji Ali. Basi inshallah tukome hapa. Tuangalie sasa maneno yashafika kwa mtume, maana sina Ali mwenyewe. Kwa hivyo na wewe pia ukiwa umeona mahali binti umempenda, haina haja kutongoza, haina haja kupiga message, haina haja kumwambia hivi nakupenda, sikupendi, nakutaka, baba si huko. Na nyinyi wanawake pia msitezewe na wanaume. Mtu ametakuoa, nitakuoa. Ndio kuchelewesha ni mwambie si nitakuoa, nioe. Sio nitakuoa. Lete posa mimi na babangu na mamangu, mtu nyumbani. Mtu ale anamwambia nitakuoa. Wengine atakumchezea mwanamke ambaye nitakuoa atamharibu, kisha amoe mchana moyo usiku. Atakuoa, ngoja tu, kuna mapeni na ngojea, kuna senti zitaingia, zitatoka, kuna senti kuingia za kutoka. Umempenda, nyinyi wa mavulana tuambia, umempenda mwanamke, hakuna mambo ya message nenda message rudi, I love you, I love you, I love you, penda na gani? Nenda kampose tu, masana mafupi tu basi. Mpose tu basi. Lakini wanawake siku hizi wana kazi na wao pia, si watu wa zamani. Kwa zamani baba akiamua basi, hakuna cha mama, hakuna cha mila. Baba aweza kuozesha mtu msikitini tu. Wewe kuozesha mwanamke hata hujamuona kama. Na yule mwanamke hajaambiwa kama, lakini wa sasa wala .com mwana. Ukitaka kumwozesha binti yako mpaka umuulize naye, haya fulani akutaka. Wasemaje? Mpaka umuulize binti. Akwambie namtaka. Tena simuulize baba atakuogopa, atamwambia namtaka, kumbe hamtaki. Mwangalie mtu rafiki yake, mwangalie mtu wa mwenzae, shangazi yake, hebu muze mwanangu fulani amtaka. Maana sasa mwanzo usipeleke posa, mwanzo peleka pesa binti mwanzo. Akutaka, akutaka, akikutaka basi kapeleke maneno. Ikikutaka usipeleke maneno wala babake maneno. Zingia kazi ufanye. Usisumbuke. Maana utamwozesha mtu hamtaki atafanya vipi? Bwana sikutaki. Ule mmoja aliozeshwa akafanywa gharama, lakini bwana harusi hapo ni kweli. Siku ile kuingia ndani akamwambia bibi harusi ashapambwa, yuko ndani, akamwambia bwana samahani, mimi siwezi Mimi nimeozeshwa lakini sina haja naye, mimi na wangu. Kwa bwana mimi naona ni kwa sitaki kuharibie kuwa na mali wako kisha nisikae na wewe. Kwa akampa talaka siku ile ile ya ndoa. Asa mimi lazimishwa na babangu tu. Kwa hivyo hata mume pia mpaka mwenyewe apende. Ndio nikasema mtu ataka ainde mwenyewe, usiindiwe. Kuna mtu huinda, kuna mtu huindiwa. Yaani mwenyewe katafute mwanamke. Watu wa zamani kukiindiwa, baba bana niangalie leo, ule unampenda wewe, mimi niko tayari. Beta kwa wewe. Mama niangalilie, lakini wa sasa hauko kutakuliwa na mambo kazi. Atakwambia angalia wewe, kisha bila atakuwa huangalia yeye sasa. Basi inshallah tutakoma hapa na tutaendelea tuone harusi ya Sayyidatina Fatima na tuone fanicha. Kuna fanicha kubwa ambazo imetengenezwa Sayyidatina Fatima, juzi toka Turki, juzi toka Dubai, Magani huko ndo kwenye fanicha mzuri huko. Kuna fanicha hapa kwamba zilizoandaliwa na harusi ilikuwa na namna gani, na ile lima hajui ilifanya biriani, ilifanya pilau, walikuwa kina nani. Na Sayyidina Ali wakati ambapo kwamba yeye amemuoa Sayyidatina Fatima, basi ilikuwa na miaka 20. Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina yastami'una qawla fattabi'una sana Allah wa rasuluhu.